Hivi karibuni kupitia platform mbalimbali na majukwaa mbalimbali ambayo wameyapata viongozi wawili wa vyama vikubwa nchini Tanzania, namzungumzia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, ambapo tunazungumza leo takriban wiki mbili zilizopita, wiki moja iliyopita alikuwa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa bara. Sasa kabla Lissu hajatoka katika nafasi hiyo, aliwahi kuzungumza mara kadhaa akieleza ya kuwa yeye hakubaliani na maridhiano, na katika mwaka huu 2025 anasimama kwenye falsafa ya chama chao inasema no reform no election. Sasa tarehe 18 ya mwezi wa kwanza 2025 Chama cha Mapinduzi CCM kilimteua Stephen Wasira na jina lake liliweza kupitishwa katika mkutano mkuu maalum wa chama hicho kuwa anafaa kuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho kwa upande wa bara. Wasira tu baada ya kupitishwa, sasa Chama cha Mapinduzi CCM kilimpitisha Stephen Wasira Januari 18, 2025 kuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho kwa upande wa bara. Baada ya Wasira kupita katika nafasi hiyo na jina lake kupitishwa kwenye mkutano mkuu maalum wa CCM uliofanyika jijini Dodoma, moja ya mambo ambayo amekuwa akizungumzia mara kadha wa kadha ni juu ya maridhiano na kusema kuwa maridhiano haya. Jana Januari 26 pia Stephen Wasira amezungumza na kueleza kuwa maridhiano ni jambo la lazima na ni jambo ambalo halikwepeki. Sasa askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri KKKT usharika wa Bukoba, Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza Dokta ameandika akieleza kuwa Lissu na Wasira kuna jambo moja nakubaliana. Akaendelea kusema, nimewasikia Tundu Lissu mwenyekiti mpya wa Chadema na mzee Stephen Wasira makamu mwenyekiti mpya wa CCM Bara wamezungumzia suala la uchaguzi na madai ya kufanya mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Lissu anasema no reforms no election, yaani bila marekebisho, mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi hakuna uchaguzi. Mzee Wasira anasema muda wa reforms haupo, hautoshi kabla ya uchaguzi. Akapendekeza yawepo mazungumzo tu. Maana yake ni nini? Moja, Lissu anasema mfumo wa uchaguzi ni mbaya na hakuna sababu ya kufanya uchaguzi bila kwanza kufanya marekebisho. Mbili, mzee Wasira anakiri kuwa mfumo wa uchaguzi ni mbaya ila muda wa kufanya marekebisho hautoshi. Kama mfumo usingekuwa mbaya, asingesema muda wa kurekebisha hautoshi. Tatu, mzee Wasira anapenda uchaguzi ufanyike chini ya mfumo uliopo ambao anakiri kuwa ni mbaya. Wote wawili wanakubaliana kuwa mfumo wa uchaguzi ni mbaya. Kwa kuwa mfumo ni mbaya, ni wazi hauwezi kuendesha uchaguzi kwa uhuru, uwazi na kwa haki. Nani anaohitaji huu uchaguzi wa namna hiyo? Hata mzee Wasira angekuwa mgombea angepata tabu kukubali matokeo yanayotokana na mfumo mbaya wa uchaguzi. Na washauri Tundu Lissu na mzee Wasira wasigombane kwa sababu wanakubaliana. Tatizo ni kwamba mmoja kati yao anaongea bila kujisikiliza. Sasa Mwanajambo TV, haya ameandika Askofu Bagonza akielezea juu ya mtazamo wake na kile hasa ambacho anaamini kuwa Tundu Lissu, mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, pamoja na makamu mwenyekiti wa CCM Bara wanakubaliana. Je, na wewe unakubaliana na Askofu Bagonza? Niandikie mtazamo wako kwenye sehemu ya comment.